Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango amewataka watumishi wote wa umma na Watanzania kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na weledi pamoja na kumtanguliza Mwenyezi Mungu siku zote. Makamu Rais amesema hayo jana katika ibada ya misa takatifu ya kuadhimisha sikukuu ya Pasaka iliyofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma.
Leo ni siku kubwa sana ulimwenguni. Tumetumia siku 40 kujiandaa kiroho kwa ajili ya siku hii. Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii. Wako wengi akiwemo hayati rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambao walitamani kuifikia siku hii, lakini tunajua wote hawakufika. Kwa tumshukuru tena Mungu kwa makofi. Kazi ambayo Mwenyezi Mungu amependa kwa neema yake nikabidhiwe mimi ni kazi ngumu, sio kazi nyepesi. Kila nikifikiria watu milioni 60 na kwa umaskini ninaoona katika nchi yetu, kwa wanyonge wengi ninaowaona katika taifa letu, ni kazi isiyo nyepesi. Kwa hiyo nataka kuwaomba tena, nataka kuwaomba waumini wote, lakini wananchi wote wa Tanzania wa dini zote, kwanza kumwombea sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kutembea katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anapenda kwa watu wake wa Tanzania, lakini pia serikali nzima na mimi mtumishi wenu mkosefu, niombee sana, na hasa kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, msimamizi wa nchi yetu, niwe makamu wa rais mwaminifu, makamu wa rais anayeangalia haki za wanyonge na wanaodhulumiwa katika nchi yetu. Lakini jambo lingine sasa nataka kusema kwa waumini wote na kwa Watanzania wote, lazima tuendelee kufanya kazi. Tumuenzi hayati rais wetu kwa kufanya kazi na tufanye kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo nawaomba sana waumini wenzangu na wananchi wote wa Tanzania, kila moja katika nafasi yake, tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa weledi, tukimtanguliza Mungu. Kama wewe ni mtawa, usali kweli kweli. Kama wewe ni mfanya biashara, ufanye biashara kweli kweli na biashara ya kiadilifu. Kama wewe ni mtumishi wa umma, usiwe mtumishi wa umma ambaye ni mfu. Tumesikia mahubiri hapa. Kwa nataka kuwaomba watumishi wa umma waliomo humu ndani na nchi nzima kufanya kazi kwa uadilifu. Wabadhirifu wa mali ya umma, na waomba sana kwa sauti hii, wafufuke, watoke umauti. Uzembe hapana. Lakini pia rafiki zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, wawaache wafanya biashara wafanye biashara, wafanye biashara ya haki, wasiwanyanyase wafanya biashara. Ninataka kodi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, lakini sio kuwanyanyasa wafanya biashara. Wakusanye kodi kwa kuzingatia sheria za nchi. Na wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ninawasihi tena wamrudishie Kaisari kilicho chake Kaisari.
Nam ni makamu rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango akizungumza jana kule Dodoma. Na